Tazama mwana-kondoo achukuaye dhambi zetu. Ayubu alitambulishwa na kiti cha enzi, mwelekevu wa moyo mkamilifu, ajiepushaye na uovu. Yohana alitambulisha Bwana Yesu. Tazama mwana-kondoo achukuaye dhambi zetu. Ayubu alitambulishwa na kiti cha enzi, mwelekevu wa moyo mkamilifu, ajiepushaye na uovu. Je, unajulikana vipi katika kiti cha enzi? Je, matendo yako ni adili au wamchukiza Mungu? Hakuna mtu atakayeingia paradiso ya milele bila utakatifu, huwezi kumwona Mungu. Je, unajulikana vipi katika kiti cha enzi? Je, matendo yako ni adili au wamchukiza Mungu? Hakuna mtu atakayeingia paradiso ya milele bila utakatifu, huwezi kumwona Mungu. Pale kando ya bahari penye bustani nzuri, hapo ndipo tutaketi mbele ya kiti cha enzi. Taji zile tutavikwa zitang'aa kama nyota, ni furaha ya ajabu kwa walioshinda vita. Kando kando ya bahari, shida zitakoma, marafiki walolala watamshwa tena, hatutaagana tena mjini Yerusalemu, na machozi yatapanguzwa, ni furaha ya milele. Kando kando ya bahari, shida zitakoma, marafiki walolala watamshwa tena, hatutaagana tena mjini Yerusalemu, na machozi yatapanguzwa, ni furaha ya milele.
Dakika ni moja mwalimu. Dakika ni moja.
Vita vita vya imani, tukutane paradiso, ukumbini mwa Sayuni, malaika wazunguka, tarumbeta zitapigwa, vinanda hata vinubi, kaza mwendo usichoke, karibu na tutafika. Kando kando ya bahari, shida zitakoma, marafiki walolala watamshwa tena, hatutaagana tena mjini Yerusalemu, na machozi yatapanguzwa, ni furaha.